Kuwa open na mimi najua.
Sawa.
So mimi hapa sijui hata kitu.
Mi nafikiri kipindi hakikuanzia hapa.
Okay.
Kipindi hakikuanzia hapa.
Kimeanzia na wapi?
Tumeanzia huko tulikotoka na huyo tuliokutana naye na tuliyemuuliza akasema kwamba alitukatalia kama wewe unavyokataa.
Na mtu gani? Sasa huyo ambaye mlikutana naye huyo, subiri, huyo ambaye mkutana naye, kwa naye hapa afu tuongee.
Alikataa.
No, mwite.
Serikali hata polisi, hata mtu apigie polisi akuja wanasema nani alipigia polisi.
Alisema hivi, sawa, mimi siwezi kushiriki chochote.
Wewe taje nani alipatia address?
Kama mnahitaji kuniuliza hizo taarifa, nendeni nyumbani kwa huyo aliye mnayemuhisi nyinyi kwamba kuna tukio.
Sasa huyo atakuwa ni mjinga.
Yeah.
Kwa sababu
Huyo ni mjinga.
Yeye amesema hajui. Yaani ni sawa na wewe unasema hujui, alafu unasema kuna kitu labda mimi ninacho.
Hapana. Huyo ni ujinga.
Sijui unanielewa vizuri. Wewe Young Kash unasema hujui chochote. Na mimi nimekuelewa, siwezi kukulazimisha.
Okay.
Alafu mwisho wa siku unasema kwamba labda kuna nani katuambia. Mimi kuna mtu nimemfuata.
Okay.
Sio kwamba ni mtu wa karibu sana na wewe ama wa familia. Ni msela kama sisi. Na nimemuuliza, oya, kuna skendo mimi nazisikia kutoka somewhere.
Sasa
Hizi skendo unazisikiaje? Akasema ni skendo gani?
okay.
Nikamhadisia kwa ufupi tu. Akasema mimi sina uhakika na hizo story.
Okay.
Ingawa mimi mwenyewe nazisikia kama wewe unavyosikia.
Okay.
Nikamuuliza, unapafahamu basi nyumbani kwa kina Young Kash niende nikawaulize?
Okay. Ukapeleleze.
Sio nikapeleze, nikawaulize kwa sababu hapo tunaulizana.
Okay. Niko okay.
Umenielewa? Lakini kipindi nakuuliza unakuwa uko live kwenye TV yangu.
Okay. Okay.
Sijui umenielewa vizuri.
Okay.
Na mwisho wa siku ukifunguka tunaenda sawa.
Okay.
Na lengo ni kutaka kuelimisha, sio kubomoa.
Okay.
Kwamba kuna watu wanawezekana hata kama huyu.
Okay.
Huyu unamuonaje kichwa chake?
Bono yo.
Ehe. Sasa inaweza ikamkuta kama labda hii tunayoihisi sisi.
Okay.
Sijui unanielewa.
Okay.
Labda niwe tu short.
Okay.
Ni kwamba mzee aliita familia.
Okay.
Sawa, ndivyo nilivyosikia. Mzee alivyoita familia na wewe ukiwemo, ina maana wewe ni mwanafamilia.
Sasa swali ni
Usinikatishe sasa, unataka nikwambie.
msamani kwanza, msamani kwa kukataa.
sikiliza
Mkashi wewe ni mgumu.
kama unaona
Sio mgumu. Unajua ni hivi?
Yeah.
Hivi niite masiri. Akama niite masiri, sio tu unatoa meno yako nje, unaanza ongea bwa bwa.
Yeah.
Sio mambo ya bwa bwa. Nitasema na kibena, naongeza na kibembe. Sio kusema sema bwa bwa.
Kiingereza baadaye Kiingereza.
Me to be honest, lada mungifoke mungizunguruka mtani kunaanzia pale hadi kule. Namba hii ni 2727. Lada mlikosea 1 hapa. Inawezekana mmekosea 1.
2727, yeah.
Mlikosea 1. Lada mlikosea 1 tutakuwa mbele hapa.
Mimi nina imani kabisa.
Kwa hiyo story ya sijui ya.
Unajua. Basi usiwe mrefu.
Na mzee wangu hawezi hangaika na sisi tukweko.
Na sisi ndio maana tumesema kwa nini tujihangaishe kwa baba na masela zetu hapo, unaweza kutuambia ni kweli au si kweli.
Sasa
Na kama sio kweli, kwa nini tuwatoe mapembe sisi? Kwa nyie mbuzi, nyie ng'ombe, nyi watu. Na kama watu lazima tuelewane bana, hiyo story sio ya kweli fresh. Sisi tunaenda zetu.
Sasa ndio mwambie yule ambaye aliwapopelezi.
Hatuwezi kwa sababu hata yeye mwenyewe amesema hajui. Yaani sisi akiwatch anasema, akiwatch atasema mimi sijawa.
Si atawacha hapa. Si atawacha interview. Ni pumbafu, ni bono. No, ni bono. Ni devele bono.
Labda wewe unamjua huyo mtu aliyokuambia.
Mimi simjua kwa sababu unaniambia eti kuna mtu fulani amepa umbeti, nendeni kwa Bankeshi muulize.
Kuna swali. Wewe umesema kuna mtu ambaye alikwambia.
Yeah.
Na yule mtu alikwambia sina uhakika na kitu unachosema.
Ndio. Yeah.
Basi kama unafikiri ni kweli, uende kaulize ule mhusiana nacho. Sasa ile mtu alikwambia hivyo ni nani? Na mtu akupatia address hapa ni nani? Ndio swali ambalo linakuja.
Okay.
Ndio swali ambalo
Sisi ni Waafrika. Mwafrika atakunyima ugali, atakunyima mboga, atakunyima, lakini address ya sehemu fulani
ndio mtu ambaye alikupatia
Sasa huyo.
anakupa.
aje tumjue.
Maana hata nikimjua naweza mtia jela.
Yeah.
Kwa nini hapa inaelekana?
Naweza nikamtia jela. Hata pesa nipigia.
Hata mtu akipigia polisi, akipigia jirani yake, atasema fulani alipigia polisi.
Ulipana address yangu bila permission yangu kivipi?
So uko hivi shida kusema mtu anakupatia address.
Hiyo ni madezi. Hiyo ni madezi. Mi
Hivi labda mnaongea tu kwa sababu mnaona labda tunafahamiana na nini.
no, sio kwa sababu ni serious.
Maana sio
Hizi issues sisi tuko nazo serious.
No, mimi najua ni serious.
Sasa ngoja, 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 ngoja.
Na hii ni kazi yako, hii ni kazi yako, na respect. Lakini subiri, Okay.
Twende taratibu. Ngoja twende taratibu. Haya, nikisema bane hii namba, hii address nimepewa na watu kutoka International Center. Sawa? Mnawaitia wale polisi. Alafu International Center hizi story wanazijua vizuri.
Okay. Okay.
Sawa? Alafu mnawaitia disa polisi. Alafu ni kitu ambacho wanakijua.
Sasa sikia nikwambie, hapo sio big deal. Stories zenyewe. Mbona unaongea, mimi nadhani juu unaongelea kuhusu story gani?
story gani?
Iko hivi.
Na kipi mlikifuata? Ndio swali ambalo kwa
Mimi kitu ambacho tumefuata ni hiki.
Story tulizisikia kwa watu na baadaye mimi nikazifanyia usanii mimi mwenyewe.
Alafu nilikuwa busy na mambo yangu na
Nikaenda mpaka haina shida.
Sababu
nilikuwa busy na mambo yangu.
Tunakuheshimu na unatuheshimu, ndio maana tuko hapa.
Mtalipia time.
Haina shida. Ila ukitupa ukweli tunaweza tukalipia time.
Haina shida. Ah, nitasema ukweli ambao upo.
sasa kama tutalipia
Kama ukweli hakuna, sasa kwa nini tujielezee sana?
sasa ni hivi, mimi nina swali kama afunguki atalipa kitu gani?
Hata kama akifunguka,
Sasa usubiri kwa nikwambie. Wewe utaniambia nifungue kitu ambacho sijui.
hata kama akifunguka atafunguka kitu ambacho hajui.
Si ndio hapo tena tunasema tena
Yeah.
Sasa nyinyi sikia nikwambie nyinyi mwende kule International Center, mwende kwa hoji nyinyi.
Sasa nisikilize. Yeah. Yeah.
Unasema unajua kitu kile.
Sasa wale walitaka wao, wale walitaka kwamba tupate uthibitisho kwa sababu sisi tunafanya kazi na wao.
ile ilikuwa tuambie kwanza.
Sio, umenielewa vizuri?
Yeah.
Tunafanya kazi na wao na wao ndio wametupa hizi addresses za hapa. Sawa? Wakatupatia na namba ya mzee. Na hawakusema tuje kwa Young Cash.
Ah, okay. Nikwambie kitu. Nikwambie kitu.
Yeah.
Kwanza unaharibu.
Naharibu.
Unaharibu.
Naharibu nini tena?
Kwanza unaharibu. Leo nitakwambia unaharibu.
Naharibu nini ndio useme?
Wa kujua ukweli. Najua ni kazi yako.
Yeah.
Hata japokuwa kujua ukweli.
Yeah.
Hauwezi kuwa na makamera hivi. Unajua kwa nini nasema hivyo?
Yeah.
Hii kamera unakuwa na rekodi hapa.
Yeah.
Haitabakia hapa. Utarusha internet. Unajua maana subiri kwanza, subiri sasa nikwambie.
Siwezi kurusha kwa sababu ninachokitaka sitakipata.
Unajua maana internet?
Yeah.
Internet unarusha inaenda kila sehemu.
Ndio.
Kumbe mtu anamulika simu, hivi na hivi. Unaona ma problem, madeziki sina zaka.
Ndio maana
Inakuwa vile, sio kama naogopa. Wewe unasema nini ndugu yangu? Wewe nitakutia polisi hapa itakuweka jela. Sio naogopa, naogopa kusema kitu ambacho hujui.
Ah, wewe ni mchokonoe wewe.
Eh?
Ongea.
Yaani wewe ndio sound, ndio Mwijaku. Ninaona hivyo kweli.
Sasa sisi bana tuseme tu kwamba iko hivi.
Sasa hizo stories zenu mimi nina respect kazi yenu lakini hizo stories sizijui.
mbona sehemu kwenyewe unaikanyaga kanyaga.
Sawa. Sisi tumeridhika na ulichotuambia.
Okay. Okay.
Na kiukweli kabisa sisi kama maripota tutakwenda kuripoti bana. Sisi kule mlikotuagiza kwenda kuchukua ripoti, wamesema hizi story hawazijui na tutaziplay hizo video kwao. Mmesikia?
Okay.
Wamesema hawajui, msisitume tena pale, kwa sababu tumeambiwa hadi polisi watatuletea. Nafikiri mmesikia, kwa sababu tumekwenda kinyume na utaratibu wao.
Okay.
Lakini kama sisi waandishi wa habari hatuzuiliwi kufanya habari kwa design yoyote kwa hapa Marekani, kwa sababu tuko kiprofessional na tuko international.
Kama mnajua hata kama mko na license plate ya interview ya kufanya mtu kama mtu interview, kama mtu ampendi, hamwezi.
Yeah. Ndio
Sasa ndio maana
Okay. Na
maana tumesema
nitaongezea ni hivi hata asipoficha lakini ipo siku vitajulikana tu. Ndio wanakwambia hivi, hakuna siri hapa chini ya jua.
sasa hivyo acha kwanza. Acha subiri kwanza.
Ulichoambiwa changanya.
Huyu
yeah.
Unajua ambacho uliambiwa kama ni uko ndani utajua.
anachochea.
Na kama mna ukweli, chukueni kamera zenu na microphone zenu ondokeni.
Tusepe. Wewe mwambie.
Unaona nini? Tutawalipa, ndio maana tungali hapa.
Bana, mimi naitwa Kevin Diploma, nilikuwa na washikaji zangu na kilichotuleta ndio umekisikia. Mimi sina la ziada.
Na umesirika.
Mimi sina la ziada, sina jipya, na naotakia tu kwamba
Ah, sio kusirika. Unajua.
Ukiongea.
ukweli huyu bwana amesema kwamba hapa kuna kitu chochote ambacho kimehappen, wako freshi na maisha yanaendelea. Niseme tu kwamba nakushukuru wewe ambao umesubscribe, wewe ume like, wewe ambao umeshare na watu kwa ajili tulikuwa tuna mavigugumizi kwa ajili ya kutaka kujua nini kilichoendelea ambacho tumeletewa chini ya pazia. Sina mengi, endelea kuwatch Manye TV na kutakia kila la heri. Bye.